Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni siku ya kipekee sana ambayo Mungu ametupa, siku ya baraka, siku ya furaha ambayo Bwana Yesu ameachilia ndani mwetu. Ni siku ambayo ninaamini ya kwamba pia Bwana ametupa kwa ajili ya kuendelea kumtukuza yeye, kuendelea kumsifu yeye. Kuona siku ya leo ni neema, kuona siku ya leo ni baraka, kuona siku ya leo ni furaha ndani ya maisha yetu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi kuna vitu gani vimekuzonga, lakini umepata tu kibali ya kuiona majira mengine, siku ambao wengine hata hawakuweza kuifikia, lakini wewe umefikia. Una kila sababu ya kumshukuru Mungu, una kila sababu ya kusema Mungu ashukuriwe na atukuzwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu ni mwema na ni mkuu sana, aliyetupa neema na zawadi ya uzima na ameachilia nuru yake ndani ya maisha ya kwetu. Mtu wa Mungu, tunapoenda mbele za Mungu leo, siku ya leo, ninatamani tukamwombe Mungu kwamba yale aliyoyakusudia ndani yangu yakatimie. Kwa lugha nyingine unaweza kusema yaliyokusudiwa ndani yangu ni mema, yaliyokusudiwa ndani yangu ni mema, yaliyokusudiwa ndani yako ndugu yangu ni mema, yaliyokusudiwa ndani yako rafiki yangu ni mema, yaliyokusudiwa ndani yako mama yangu ni mema, yaliyokusudiwa ndani yako baba yangu ni mema. Kila mtu aliyekuja ndani ya dunia hii, Mungu alichokusudia ndani mwake ni mema, alichokusudia ndani mwake ni mema. Mara nyingi katika maisha unayokutana nayo na changamoto, majaribu, au wakati mwingine kuchelewa kujibiwa kwenye maombi, unaweza ukaanza kujiuliza ukasema, kweli Mungu ananikumbuka au kama ana mpango mzuri juu ya maisha yangu? Unaweza ukajikuta unapitia hali ngumu sana. Unaweza ukajikuta unapitia hali ambayo wakati mwingine moyo wako unalia, moyo wako unamimina machozi, unalia, unahisi kama vile Mungu hakuwazii mema, unahisi kama vile Mungu amekusahau au kama vile Mungu amekutenga. Nataka nikwambie, ulipokuja kwenye dunia hii, mtu yoyote tu ambaye yupo ndani ya dunia hii, aliyezaliwa akaja akawa ndani ya dunia hii, uwe na uhakika Mungu alikuleta si kwa bahati mbaya, alikuleta kwa kusudi lake, na alikuleta akijua kabisa huyu ndiye mwanangu ambaye ninamwazia mema. Kwa hiyo usije ukajiona kabisa ya kwamba labda upo kwa bahati mbaya au upo kwa namna ambavyo sio mpango wa Mungu. No, upo kwa sababu ya mpango wa Mungu katika maisha ya kwako. Na ndio maana nataka nikwambie kwamba kabla hujazaliwa Mungu alikuwa tayari analo kusudi la kwako. Alikuja mahali utakapopita, alijua kabisa utapita hapa, vita utakaokutana nayo, ushindi atakaokupa. Yaani hata pale ambapo wakati mwingine mazingira yanaonekana kuwa ni magumu, Mungu bado anafanya kazi kwa ajili ya mema ya wale wanaompenda. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Mungu alikusudia mema juu yako. Mungu hawezi kusudia mabaya juu yako. Ukisoma kitabu cha Yeremia 29:11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa lugha nyepesi tunasema kwamba mawazo anayoniwazia Mungu, amesema ananiwazia mimi mema, anasema ananiwazia mimi mazuri. Hakuna aliyeumbwa na Mungu alafu Mungu akamwazia mbaya. Hata mwenye dhambi Mungu anamwazia mema. Hata mtu ambaye ni muovu kiasi gani, Mungu anawazia mema. You know why? Ukisoma kitabu cha Yohana anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo kama tunaona jinsi ambavyo Mungu anawapenda hata wenye dhambi, hata wale ambao maisha yao waliendekeza kwenye mambo ambayo sio, kuwa na uhakika ya kwamba Mungu anampenda mtu yoyote, ili kusudi ayafurahie yale mema aliyokusudia ndani ya maisha ya kwake. Mungu anakupenda. So if God love you, anachohitaji ni yeye kuona yale mema, yale mazuri, yale ya baraka, yale ya ushindi yawe juu yako, yawe juu yako. Juzi nilizungumza nikasema ya kwamba Mungu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. So anachoomba Mungu ni wewe ufanikiwe katika mambo yako yote. Hebu angalia ni Mungu wa namna gani tuliye naye kwenye maisha ya kwetu. Kwa tujue ya kwamba tuwe na uhakika ya kwamba Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye mara nyingi sana anajishughulisha na mambo yetu, anahangaika na mambo yetu. Huyu mwanadamu atapigaje hatua? Huyu mwanadamu atainukaje? Huyu mwanadamu kusudi lake litatimikaje? Kwa hiyo Mungu anatuwazia mema, Mungu anatuwazia mazuri, Mungu anatuwazia yaliyo ya upendo, furaha, ushindi, yenye nguvu. Ndicho ambacho Mungu anachotuwazia. Ndio maana nataka nakuambia leo kwamba mema yamekusudiwa juu yako. Kama hujuagi, kama hujawahi kusikia, nataka nikuambie mema yamekusudiwa kwenye maisha ya kwako, no matter what, but understand this kwamba mema yamekusudiwa kwenye maisha ya kwako. Mema yamekusudiwa kwenye eneo la kwako. Mema yamekusudiwa kwenye mahali popote ambako unatamani kumuona Mungu. Ukisoma Zaburi 138 mstari wa 8 anasema, Bwana atanitimilizia mambo yangu, e Bwana, fadhili zako ni za milele. Kwa nini mtunga Zaburi anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu? Anaelewa, anafahamu ya kwamba Mungu yeye ndiye atakayetimiliza mambo yangu, na mambo ambayo Mungu atatimiliza kwake ni ya ushindi, ya furaha, yale mema na yale mazuri ambayo nimekuambia. Kwa hiyo tuwe na uhakika katika hilo. Na kwa lugha nyingine usije ukatengeneza lugha ukasema kwamba mimi najua tu kwamba mimi sio mtu wa kupiga hatua tu, mimi sio mtu wa kufanikiwa. No, usiseme hivyo, usijitamkie hivyo. Kwenye maisha ya kwako Mungu ana mema ya kila mmoja, package ya kila mmoja anayewazua mema na Mungu. Mungu anasema kwenye kitabu cha Isaya 55:8-9 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, si mawazo yenu. Mawazo ya Mungu sio ya kwangu. Yamkini mimi nawaza mabaya, lakini mawazo ya Mungu ni mema juu yangu, ni mazuri juu yangu. Haiwezekani uendelee kuwa karibu na Mungu alafu Mungu akaruhusu yale mabaya yaje kwenye maisha ya kwako. Na hata akiruhusu, uwe na uhakika ana njia ya kukuvusha ya ushindi juu yako. So simama kwenye nafasi ya kwako, mwambie Mungu, ninaomba yale mema uliyokusudia juu yangu yakajifunue, kwa sababu ameshakusudia. Kwa hiyo pengine adui anazuia usione yale mema yako. Adui amekuwekea kikwazo magonjwa, adui amekuwekea kikwazo madeni, adui amekuwekea kikwazo mahusiano mabaya, adui amekuwekea kikwazo kukosa kazi ya kufanya, ili utengeneze notion ya kusema ya kwamba Mungu hayupo na anisikilizi, ili kusudi uendelee kujiona kwamba wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu ambaye unawaza mabaya tu kwenye maisha ya kwako. Nataka nikutie moyo kwamba kuanzia saa hii, kuanzia muda huu, anza kujiwazia mema. Anza kujiwazia mema na kusema ya kwamba mema yaliyokusudiwa juu yangu yatakuja kuanzia leo, kwa sababu umekusudiwa mema, umekusudiwa mazuri, umekusudiwa vitu ambavyo Mungu alianzisha kwenye maisha kwako, alikusudia kwenye maisha kwako. Kwa hiyo kama Mungu alikuleta ndani ya dunia hii, hajakuleta ili uje kuteseka mpendwa, hajakuleta uje kulaumu, hajakuleta uje kusema ya kwamba kwa nini nimekuja kwenye dunia. No, amekuleta akiwa na uhakika ya kwamba kile chema anachokianzisha kwako atakitimiliza. Wafilipi 1:6 anasema yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha. Kwa hiyo kama Mungu ameanza kazi njema ndani mwako, yeye pekee ndiye atakayekamilisha. Yeye pekee ndiye atakayekamilisha. No matter what, kwamba kuna vitu ambavyo unapitia, kuna vitu ambavyo unakutana navyo, kuna maneno ambavyo unakutana navyo, but nataka nikuambia kwamba Mungu amekusudia mema. Kama yeye alikusudia mema from the beginning, understand up to the end of your journey at this world, Mungu atamaliza vizuri ya kwamba anakuwazia mema. Mema yamekusudiwa kwako, mema yamekusudiwa kwenye maisha ya kwako, hayajakusudiwa kwenye maisha ya mtu mmoja, yamekusudiwa kwako mwenyewe, hayajakusudiwa tu kwa mtu fulani. Yamekusudiwa kwa kila mtu, kwa kila mtu, kwa kila mtu. Kwa hiyo Mungu amekusudia mema kwako. Unapoenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, yale mema uliyokusudia ndani mwangu, ninaomba sasa yakaanze kujidhihirisha. Yamkini hata wanadamu wengine wanakuwazia mabaya. Yamkini kuna namna wanadamu wanakuwazia mabaya kila wakati, kila siku. Wanasema huyu hatuoni kama atapiga hatua, hatuoni kama atafanikiwa, hatuoni kama ni mtu ambaye atakuja kufanikiwa kwenye eneo fulani. Wanaweza wakazungumza hivyo, wanaweza wakasema hivyo, lakini nataka nikuambia kwamba Mungu amekusudia mema juu yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo 50:20 anasema ninyi mliniwazia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema. Hata kama kuna mtu anakuwazia mabaya, hata kama kuna mtu anakuwazia mambo ambayo ni machafu yanayotia hasira, lakini simama kwa ujasiri useme kwamba ninyi mnaniwazia mabaya, wewe unaniwazia mabaya, lakini Mungu amekusudia, bali Mungu amekusudia kuwa mema. Wale wanavyokuwazia mabaya kwenye kazi yako, elimu yako, ndoa yako, biashara yako, ujana wako, mahusiano yako, amini Mungu amekusudia mema badala ya mabaya ambao wao wanakuwazia. Mungu anakuwazia mema. Mungu ni mwaminifu sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi, ninatamani sana tukaombe, tukamwambie Mungu, yaliyokusudiwa juu yangu ni mema. Hata yule adui yako mwambie, yaliyokusudiwa kwangu ni mema. Haijalishi utaandaa mipango ya namna gani kurudisha nyuma, lakini yaliyokusudiwa ndani yangu ni mema. Hakuna kitu kingine. Yaliyokusudiwa ndani yako ni mema. Yaliyokusudiwa kwenye maisha yako ni mema. Yaliyokusudiwa kwenye maisha yako ni mema. Kwa hiyo kama yaliyokusudiwa kwenye maisha yako ni mema, tunaamini ya kwamba Mungu ataenda kuyaruhusu yale mema zaidi na zaidi. Na ukielewa hili mtu wa Mungu, ukielewa hili mtu wa Mungu, utaona maisha yako jinsi yanavyostawi, jinsi yanavyokuwa, jinsi yanavyozidi kustawi, kwa sababu hauko tayari kusikiliza kile cha mwanadamu anazungumza nini, hauko tayari tena kusikiliza mwanadamu anakuwazia nini, lakini utabaki tu utasema kwamba anachoniwazia Mungu ni mema. Kwa hiyo yaliyokusudiwa ndani mwako, yaliyokusudiwa juu yako ni mema, yaliyokusudiwa juu ya biashara yako ni mema, yaliyokusudiwa juu ya kazi yako ofisini ni mema, yaliyokusudiwa juu ya huduma yako ni mema, yaliyokusudiwa juu ya kazi yako yoyote ile unayofanya inayomtukuza Mungu ni mema, yaliyokusudiwa kwenye elimu yako ni mema, yaliyokusudiwa kwenye ndoa yako ni mema, yaliyokusudiwa mahali popote unakopita kwa ajili tu ya kusudi la Mungu ni mema. Kwa hiyo siku ya leo ingia kwenye maombi. Hata adui akiona ya kwamba wewe ni mtu ambaye umesimama, hawezi akakusogelea tena. Kwa nini? Kwa sababu anaona kabisa ya kwamba kuna namna ambavyo nguvu ya kiungu inamiminika ndani mwako, kuna nguvu ya Mungu inakuwa kubwa ndani mwako. Kwa Mtu wa Mungu, ninatamani unapoona kuomba, omba kwa ujasiri, mwambie Mungu asante kwa sababu umekusudia mema ndani ya kwangu, asante kwa sababu umekusudia mazuri ndani ya kwangu. Ndiyo, pengine yale vitu ambavyo umetegemea ndani ya miaka fulani wewe umepata, hata kama hujapata au hata hujakuwa navyo kwa sasa hivi, lakini imani ni kuwa na uhakika. Achilia moyo wako ufunguke, ufunguke. Moyo unapofunguka na kusema kwamba mema yamekusudia juu yangu, kuna vitu vingi unaepukana navyo. Unaepukana na kuwa na stress, unaepukana na kuwa na unakuwa ni mtu ambaye wakati mwingine unajikuta unawaza vitu vya ajabu ajabu, lakini ukiwaza tu ya kwamba mema yamekusudia ndani mwako, kuna namna moyo unafurahi, kuna namna mwili unakuwa katika hali nzuri, unakuwa katika hali ambayo wakati mwingine mwenyewe hukutegemea. Why? Kwa sababu unajua kabisa yaliyokusudiwa juu yako ni mema. Hebu tuingie mbele za Mungu na tuombe. Omba kwa imani, omba kwa imani, mwambie Mungu asante kwa sababu umekusudia mema juu yangu. Omba kwa imani ukiamini ya kwamba kuna namna ambavyo Mungu anaweza kufanya juu yako. Mwambie tu Mungu ninakushukuru kwa sababu, hebu tuanza kumshukuru. Mwambie Mungu asante kwa sababu wewe umeweka mpango mwema ndani ya maisha yangu. Wewe umeweka mpango mwema ndani ya maisha yangu. Umeweka mpango mzuri kwenye maisha yangu. Ingia tu mbele za Mungu and you pray, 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 pray. Mwambie tu Mungu asante kwa sababu una mpango mwema juu ya maisha yangu, una mpango mzuri kwenye maisha yangu, una mpango mzuri kwenye maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasogea mbele zako Mungu wangu, ninasogea mbele zako Mwokozi wangu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa mpango wako Bwana mwema juu ya maisha ya kwangu. Ninakushukuru Bwana kwa mpango wako mwema kwa habari ya maisha yangu, Mfalme. Asante kwa mpango mwema Bwana kwa ajili ya maisha yangu. Ninakushukuru Baba yangu wa mbinguni, ninasema asante, ninasema asante Jehova Nisi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu kwa sababu wewe una mpango mwema juu yangu, unao mpango mwema juu ya maisha yangu. Ninakushukuru Yesu, ninakushukuru kwa mpango mwema ambao Bwana wa majeshi umeachilia ndani ya maisha yangu. Ninakushukuru kwa mawazo mema unayoniwazia Bwana, ninakushukuru kwa mawazo mazuri unayoniwazia Bwana, ninakushukuru kwa mawazo makubwa unayoniwazia Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu wewe unaniwazia mema, wewe unaniwazia mazuri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuinua na kukutukuza, ninakuinua na kukusifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, asante kwa sababu unaniwazia mema, unaniwazia mazuri. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayeniwazia mema, wewe ni Mungu unayeniwazia mazuri, wewe ni Mungu ambaye unaniwazia yaliyo makuu, unaniwazia yaliyo mema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu una mpango mwema juu ya maisha yangu, una mpango mwema kwa habari ya familia yangu, una mpango mwema kwa habari ya kanisa, una mpango mwema kwa habari yangu mwenyewe, una mpango mwema kwa habari ya utumishi ulioweka ndani yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wa majeshi, asante kwa sababu wewe ni mwema na unachowazia watoto wako ni mema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakuinua, ninakutukuza. Adonai ni wewe, wa kuinuliwa ni wewe, wa kusifiwa ni wewe, wa kutukuzwa ni wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, moyo wangu unakushangilia wewe, moyo wangu unakushangilia wewe, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ee Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia neema yako, achilia neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutukuza, ninakuinua, ninakusifu, ninakushukuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Baba, ninasogea mbele zako, ninaomba toba mahali ambapo wakati mwingine nilijiona kabisa ya kwamba mabaya yamekusudiwa juu yangu, nilijiona kabisa ya kwamba mawazo mabaya yamekusudiwa juu yangu. Nisamehe Bwana pale ambako nilikata tamaa, nikasema ya kwamba mema hayajakusudiwa juu yangu. Oh Jehovah, Jehovah, I need your forgiveness, my Father of the heaven. Forgive me Jehovah, katika jina la Yesu. Nahitaji rehema zako Bwana, nahitaji rehema zako Yesu, katika jina la Yesu. Tusamee watoto wako, tusamee Bwana. Yesu, hata yale mabaya wakati mwingine ambayo yalikuja kwenye maisha yetu tuliyakubali tukayaona ndio tabia, katika jina la Yesu turehemu Bwana pale tulipokataa mema, turehemu Bwana pale tulipokataa mema juu ya maisha yetu. Tunahitaji rehema zako, ni rehema zako tu Bwana. Rehema zako zipite kwenye maisha yetu, rehema zako zipite kwenye fahamu zetu, rehema zako zipite kwenye akili zetu, rehema zako zipite kwa habari ya maisha ya kwetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rehema zako Bwana, rehema zako Baba yangu, rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninasogea mbele zako, ninasogea mbele zako mahali popote ambapo nilikata tamaa, mahali ambako e Bwana kila neno lililopingana na kusudi lako juu yangu ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Yamkini maneno yalivyotamkwa nilijikuta ukata tamaa na kujiona ya kwamba oh, mabaya ni juu yangu, na kujiona ya kwamba mabaya ni maisha yangu, na kujiona ya kwamba mabaya ni sehemu ya maisha yangu. Oh my Father, I came before you Jehovah. I need your forgiveness Bwana. Unirehemu Bwana, nirehemu Bwana, katika jina la Yesu. Maana sauti zilizoinuka wakati mwingine zimenirudisha nyuma, hata nikakukosea, hata nikakata tamaa. Leo ninakuja mbele zako, nakataa kila sauti, nakataa kila sauti ya kukata tamaa na kila neno linalopingana na mema yangu, na kila neno linalopingana na mema yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakupinga ewe adui unaleta mawazo mabaya, ewe adui unaleta mawazo mabaya kwenye maisha ya kwangu, kwenye safari ya kwangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova, Jehova, ninasogea mbele zako we Mungu uliye mkuu, ninaomba uachilie nguvu ya ujasiri, nguvu ya kusubiri, nguvu ya kusubiri, nguvu ya kusubiri wakati wako bila kuishiwa na imani kwa ajili ya yale mema ya kwangu. Maana wakati mwingine e Bwana, e Mfalme wa falme, vishawishi, maneno wakati mwingine yananifanya niwe na haraka. Nisamee Bwana, nisaidie Bwana, niwezeshe Bwana kunipa neema ya kusubiria yale mema yangu kwa wakati uliokusudiwa, kwa wakati uliokusudia Bwana, bila mfalme kuchelewa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, nipe neema ya kusubiria, neema ya kusubiria yale mema ya kwangu, neema ya kusubiria yale mema ya kwangu kwenye maisha ya kwangu, kwenye maisha ya kwangu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, yale mema uliokusudia ndani yangu, yale mema uliokusudia ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, neema ya kusubiria, neema ya kuingojea, kama Habakuki anaposema kwenye mlango wa 2 mstari wa 3 ya kwamba maono hayo bado ni ya wakati uliowekwa, yajapo kawia, yangojee, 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 yangojee. Nipe neema ya kuyangojea, neema ya kuyasubiria Bwana yale mema yangu, neema ya kuyasubiria yale mazuri yangu, neema ya kuyasubiria yale mema ya kwangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neema ya kuyangojea, Ya kuyasubiria, neema ya kuyangojea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, naomba unijaze neema ya kuyasubiria, ya kuyangojea yale uliyoyakusudia kwenye maisha yangu, yale ambayo umeyakusudia kwenye maisha ya kwangu, neema ya kuyasubiria katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu na wala hapana mwingine kama wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, achilia tabia ya kusubiria, ya kusubiria yale mema, nisiwe na haraka, maana Bwana ya kwako umesema ya kwamba lazima yatimie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, kila mpango wa adui anaolenga kuharibu hatima ya kwangu, anaolenga kuharibu yale mema ya kwangu, na yabatilishwe katika jina la Yesu, na yabatilisha katika jina la Yesu. Kila mpango ambao adui amepanga ili kuharibu yale mema yangu yaliyokusudiwa juu ya maisha yangu, na yabatilisha, na yabatilisha, yabatilishe mtu wa Mungu, yabatilishe, yabatilishe saa hii, yabatilishe saa hii kwa jina la Yesu. Yale mema ambayo adui ameyazuia kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yamekusudiwa juu yako, yamekusudiwa juu yako. Kama adui amezuia, kama adui amezuia, nakemea, nakemea kwa jina la Yesu, namkemea kwa jina la Yesu. Yule adui alai yale mema ya kwako, yule adui haribuye yale mipango ya kwako, nakemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, sawa sawa na neno la Isaya 54:17, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, haitafanikiwa. Silaha yoyote ambayo imesimama kuzuia mipango yako, kuzuia au kuharibu hatima yako au kuharibu yale mema yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na yabatilisha, na yabatilisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yale mema ya kwenye biashara, yale mema ya kwenye kazi yangu ambayo adui aliyazuia kwa muda mrefu, ambayo adui aliyazuia kwa muda mrefu, na yabatilisha saa hii, na yabatilisha saa hii kwa jina la Yesu. Namna adui alivyozuia, alivyozuia, alivyozuia yale mema yangu katika jina la Yesu. Ewe adui, na kuharibu, na kemea, na kemea hiyo mipango ya adui ambayo alizuia mema yangu kwa muda mrefu kwa jina la Yesu. Mipango ya kipepo, mipango ya kishetani, na kemea saa hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na haribu saa hii, na haribu saa hii kila mpango wa adui, kila mpango wa adui, kila mpango wa adui, kila mpango wa adui ninauharibu saa hii, ninauharibu saa hii, ninauharibu saa hii. Mpango wote wa adui uliotengenezwa kwa muda mrefu ili kuzuia mema yangu, ili kuzuia mazuri yangu, ili kuzuia yaliyokusudiwa juu yangu, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu mipango yao, ninaharibu mipango yao kwa damu ya Yesu. Mema ni kusudi la Mungu juu ya kwangu, mema ni kusudi la Mungu juu ya kwangu, mema ni mpango wa Mungu juu ya kwangu, mema ni wazo la Mungu juu ya kwangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mema ni wazo la Mungu juu yangu, mema ni wazo la Mungu juu ya maisha yangu, mema ni wazo la Mungu kwa habari ya kazi yangu, mema ni wazo la Mungu kwa habari ya utumishi wangu, mema ni wazo la Mungu kwa habari ya chochote kile juu ya kwangu. Mema yamekusudiwa juu yangu. Kila mpango wa kishetani ambao unazuia yale mema yangu, nakataa na vuruga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wazo lolote la kipepo ninafuta, ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yale mema ya kwangu yakapate kutokea, yale mema ya kwangu yakapate kuwa, kwa sababu mema ni sehemu ya maisha ya kwangu, kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, mema ni sehemu ya kwako, ni sehemu ya maisha ya kwako, ni mawazo ambayo anakuwazia Bwana, ni tumaini ambalo Bwana ameliweka juu yako, ya kwamba atakupa tumaini siku za mwisho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, yale mema yaliyokusudiwa juu yangu yakawe sahi, yakazidi kuwa sahi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Oh, mema yaliyokusudiwa kwenye maisha yangu ninayarejesha, ninayarejesha sahi, ninarejesha sahi yale mema yaliyokusudiwa kwenye eneo lolote la maisha ya kwangu yakapate kurejea, yakapate kurejea, yakapate kufunguka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Oh Yesu Kristo, ninaomba ukapite, uachilie mema yako, uachilie mema yako juu ya maisha ya watoto wako kwa damu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mema yangu yakafunguke kuanzia sasa, yakafunguke kuanzia sasa. Mahali popote ambako adui aliyafunga, mahali popote ambako adui aliyafunga kwa muda mrefu, yakafunguke sasa, yakafunguke sasa. Kila fursa njema, kila fursa nzuri, kila kazi njema ambayo kwa muda mrefu adui alifunga ili nisione, ninasema kwa jina la Yesu yakafunguke sasa, maana yamekusudiwa juu yangu, yamekusudiwa juu ya maisha yangu, yamekusudiwa juu ya eneo lolote la maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, yale mema yote yaliyokusudiwa juu yangu yakawe sasa katika jina la Yesu. E Yesu mwana wa Daudi, achilia yale mema yako, achilia yale mazuri yako, yaruhusu Bwana, yaruhusu Baba yangu, yaruhusu mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, mema yote uliyoyakusudia yakawe kwenye maisha yangu, yakawe kwenye maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, geuza kila jambo ambalo lilikusudiwa kunizuru kuwa ushuhuda wa wema wako, kuwa ushuhuda wa wema wako. Geuza Bwana, na geuza, na geuza kila lililo baya ambalo lilikusudiwa kwenye maisha yangu liwe ushuhuda sasa, liwe ushuhuda wa wema wa Mungu, liwe ushuhuda wa wema wa Mungu, liwe ushuhuda wa wema wa Mungu, liwe ushuhuda wa wema wa Mungu. Na geuza, na geuza, na geuza, na geuza yale mabaya yao yakawe mema juu yangu, yakawe mema juu yangu, yakawe mema juu yangu kwa jina la Yesu. Sawa sana kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20 ambayo inasema ya kwamba ninyi mliniwazia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, kila mpango wote mbaya na ugeuza kuwa mema, na ugeuza kuwa wema, na ugeuza kuwa mema. Kila mpango mbaya waliopanga adui zangu ninaugeuza kuwa mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, na geuza, na geuza mabaya walioyatamka, mabaya waliokusudia kwenye biashara nageuza kuwa mema, mabaya waliokusudia kwenye huduma nageuza kuwa mema, mabaya waliokusudia kwenye uchumi nageuza kuwa mema, mabaya waliokusudia kwenye elimu nageuza kuwa mema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninageuza, ninageuza kila baya lolote, kila baya lolote ninageuza kuwa mema, ninageuza kuwa mema in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wangu na Baba yangu, walitamka mabaya, lakini yale katika yale mabaya, e Bwana, wewe kusudia yaliyo mema, wewe geuza yawe mema, wewe geuza yawe mema, wewe geuza yawe mema kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa Damu ya Yesu. E Bwana, nisaidie kutembea katika kusudi la mema yako, katika kusudi uliloniitia, na usiniache Bwana. E Bwana, na nisije nikaiacha njiani, e Bwana, ulionipangia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu nisaidie, nisaidie Bwana kutembea katika yale mema, nisaidie Bwana kutembea katika yale mazuri, katika yale ya baraka uliokusudia kwenye maisha yangu. Neno lako linasema kwenye Waefeso 2:10 ya kwamba maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema, tutende matendo mema katika jina la Yesu, kwamba katika ile kazi ulionipa nitende matendo mazuri, nitende matendo yaliyokusudiwa na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie Bwana, saidie yule mama, saidie yule baba, saidie yule kijana, Mungu, kutembea katika mema yako, kutembea katika mema yako, maana e Bwana ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya mikono yako, ni kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba yale mema yangu yawe katika mikono yako, ninaomba yale mema yangu yote yawe katika mikono yako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ninatangaza saa hii, ninatangaza saa hii ya kuwa kila lililo jema juu yangu, yale yaliyo mazuri juu yangu yawe katika mikono yako Bwana, yawe mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatangaza saa hii yale mema yote yawe katika mikono yako Bwana, yawe katika mikono yako Bwana, maana Mungu, yakiwa katika mikono yako nitapiga hatua, nitaona mengi mazuri katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba yaliyo mema yote yapo mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna makusudi mengi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mungu, yakiwa mikononi mwako, e Bwana, e Bwana, mashauri yako ndio yatakayosimama na sio ya mwanadamu na sio ya mtu yoyote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu, ile ahadi yako katika maisha ya kwetu e Bwana ikatimie kwa wakati wake, maana Mungu wewe ulikusudia mema juu yangu, wewe umekusudia mema juu yangu. Ninaomba ahadi ya kwako yoyote ile ikatimie kwa jina la Yesu, ikatimie kwa jina la Yesu. Kama kuna mpango wote ambao adui anazuia ili isitimie, ninaomba leo Bwana, ninaomba e Bwana, ahadi yoyote ile ambayo umekusudia kwenye maisha ya kwangu ikatimie kwa wakati wako sahihi, kwa wakati sahihi uliokusudia wewe Jehova, katika jina la Yesu. Sawa sawa na Wafilipi 1:6, yeye aliyeanza kazi njema ndani yenu ataikamilisha hata siku ya Kristo. Wewe Bwana utaikamilisha. Ninaomba ikatimie, ikatimie, maana wewe ndio umekusudia, wewe ndio umeahidi, na kwa kuwa wewe ndio umeahidi, ninaomba ukaitimize wewe Bwana, si kwa mawazo yangu, si kwa akili zangu, but for your will Jehova, sawa sawa na mapenzi yako Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mapenzi yako Bwana yakatimie, yakatimie, mapenzi yako Bwana yakatimie, ahadi yako Bwana ikatimie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza kuwa mambo yote yanayotokea katika maisha yangu yatafanya kazi kwa faida yangu na kwa faida ya ndugu zangu na kwa faida ya jamaa zangu na kwa faida ya watu wangu, wale wote uliokusudia kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatamka kwa imani ya kwamba kila jambo, kila jambo litakalotokea kwenye maisha yangu yatafanya kazi kwa faida yangu na kwa faida ya wengi, Bwana, uliokusudia kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Warumi 8:28, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Katika kuwapatia mema. Nami ninasema kwa jina la Yesu ya kwamba ninatangaza ya kwamba yale yote Bwana yakawe mema juu yangu, yaliyokusudia juu yangu yakawe mema, yakafanye kazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, tamka, tamka kwa sababu ni kusudi la Mungu juu yako, ni kusudi la Mungu juu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Bwana, achilia neema yako, achilia neema yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kila chochote kile kinachonitenga na mema yangu. Leo ninayakataa chochote kile kinachonitenga na mema yangu, iwe ni dhambi, iwe ni tabia fulani, iwe ni watu fulani wanaonitenga na mema ya Mungu ambao amekusudia juu yangu. Leo ninayakataa, leo ninayakataa, leo ninayakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kile kinachonitenga na mema yangu, chochote kile kinachonizuia na mema yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila chochote kinachonitenga na mema yangu ninayafuta leo. Kila chochote kinachonizuia nisiyafikie mema yangu, nisiyaone mema yangu, ninapinga kuanzia saa hii katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka kwa imani, mema nitayaona, mema nitayaona, mema nitayapata kwa jina la Yesu. Mema ni baraka, mema ni furaha, mema ni amani kwa jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kupata mema ni kupiga hatua, kupata mema ni kuona mengi mazuri kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ninatamka, ninakutangazia mtu wa Mungu, mahali popote, mema ya kuandame, mema ya kuandame, mema ya kuandame, mema yawe sehemu ya maisha yako, mema yawe juu ya maisha yako, mema yawe juu ya ndoa yako, mema yawe juu ya familia yako, mema yawe juu ya kazi ya mikono yako, mema yawe juu ya kila chochote kile, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu. Oh, mauti isikutenge na mema ya Mungu juu yako, roho yote isikutenge na mema ya Mungu juu yako, chuki isikutenge na mema ya Mungu juu yako, roho yoyote, tabia yoyote, katika jina la Yesu isikutenge na mema ya Mungu juu ya maisha ya kwako, kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina lako takatifu, katika jina la mwana wako takatifu, ninaomba Roho Mtakatifu mema ukayaruhusu sasa, ukayaruhusu sasa, saa zote, dakika zote, ikamiminike kwenye maisha ya kwetu, ikamiminike kwenye maisha ya kwetu, ikamiminike kwenye maisha ya kwetu, katika jina la Yesu. Wale watu sahihi uliowakusudia kwenye maisha ya kwetu, walete yale mema, walete yale mema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wakapate kuja, wakapate kuja, wakapate kuwepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa sababu umekusudia mazuri juu ya maisha ya mtu, juu ya maisha ya mtu, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu wa mbinguni, asante kwa sababu ya upendo wako na umekusudia yaliyo mazuri, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Amen.